Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa mashekhe mliotajwa, viongozi wa taasisi, mahujaji watarajiwa kwa nafasi zenu mbalimbali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, kijana wangu Sheikh Ali Muhammad Mchangama amedokeza kwamba mazungumzo yangu yasivuke dakika 30. Na kwa bahati walichotaka nizungumzie ni historia ya hijja katika Uislamu. Niseme mwanzoni tu, uwezo huo sina wa kuzungumzia hijja katika Uislamu tena ndani ya dakika 30, sababu kwenye hiyo anwani kuna misamiati mitatu migumu. Kwanza hijja, alafu kuna hiyo historia Uislamu. Kwa sababu Uislamu hatuzungumzii wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ndipo ulipoanzia Uislamu? Abadan, Uislamu haukuanzia hapo, na kwa maana hiyo hata hijja haitakuwa imeanzia hapo. Na neno historia kwa kuwa ni elimu ya kuelezea mtiririko wa matukio mbalimbali yaliyopita huko nyuma, ikiwezekana hadi sasa, ni dhahiri iko wazi. Huwezi kuzungumzia matukio pengine tokea wakati wa Adamu mpaka leo ndani ya dakika 30, hata kwa kuhesabu 1, 2, 3, 4 haiwezekani. Kwa mantiki hiyo, mimi nitaongelea machache tu ambayo labda kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatatusaidia sisi mahujaji watarajiwa, yatatusaidia sisi viongozi ambao tunasimamia ibada za watu ili kuona namna bora ile ya kuwasimamia. Na kwa maana hiyo mazungumzo yangu yatajikita kwenye hijja huu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapoongelea hijja hatuwezi kutoka kwenye neno al-Kaaba, kana kwamba ndio muhimili mkuu, na hivyo tutaangalia historia ya hii Kaaba kupitia wanavyoni walivyoelezea. Wanavyoni wa Kiislamu hasa wa tarehe wanasema ule ujenzi wa Kaaba ulipitia hatua nyingi sana. Maana yake imejengwa katika hatua tofauti. Nyingine wanasema hata makabla tarehe, hata kabla ya historia haijaandikwa kama somo. Kwa hivyo huko unaweza kukuta mambo yanayosemwa pengine hata ukibanwa huwezi kuyathibitisha, kwa sababu ni matukio ambayo ya mbali mno. Ila maeneo ambayo yanatajwa sana ni hatua tatu kuu. Wanasema Al-Kaaba iliwahi kujengwa pia na malaika. Pia hatua ya pili, Al-Kaaba ilijengwa na Adam alayhi salam. Hatua nyingine, Al-Kaaba ilijengwa na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Hatua nyingine, ilijengwa na Waarabu Makuraish katika kipindi cha ujinga, jahilia. Na tunaposema jahilia kwa Waarabu, maana yake ujinga ule wa akida na matendo ya kuachana na dini ya Allah, si ujinga wa kutojua kusoma. Waarabu walikuwa wajanja sana, walikuwa wenye taaluma, matabibu, mabingwa wa lugha, mpaka walikuwa na masoko, hawauzi bidhaa za mashambani wala za viwandani, ni kuuza mashairi tu. Watu pale wanasikiliza yale mazuri, mtu anadhamini shairi la kwa lake. Kwa hivyo tukisema enzi za jahilia, isifikiriwe kwamba kuna watu walikuwa hawajui kujitibu, hawajui kusafiri, hawajui hiki na kile. Hapana, ni ujinga ule wa kuwa nje ya utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ujahilia huo anaweza kuwa nao mtu yoyote na asijisikie vibaya.
Kama hayuko tayari kuishi katika mipango ya Mwenyezi Mungu, huyo anaishi maisha ya jahilia. Awe ana PhD, awe ana nini ana nini, maadam hayuko katika utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo anaishi maisha ya kijahilia. Sasa awamu ya nne inayotajwa ilijengwa Al-Kaaba na Makuraish hawa enza jahilia, kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa bado ni kijana mdogo, ana miaka kama 25, naye pia alishiriki tukio hilo zima. Tukio la mwisho linalotajwa katika mashuhuri iliwahi kujengwa na Ibn Zubair baada ya mikasa mingi ambayo ni vigumu kuitaja katika muda mfupi huu, lakini pia haina tija sana kwa sisi kujua, sababu yako mambo katika Uislamu hayana tija hata kama kweli yalikuwa, lakini ukimsimulia mtu sasa hivi unampotezea muda wake. Mambo kama hayo tunasema ni kweli, lakini hayatuhusu, sababu kuna mambo watu labda waligombana, waliumizana, walifanyaje. Sasa ukiniambia mimi nafanyaje, naenda kumbelezea, haiwezekani. Niige shari zao, haiwezekani. Kikubwa sisi tuzungumzie yanayotuhusu sisi. Katika hilo tunaweza kuanza kidogo kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Wanatarikhi wanatuambia Ibrahim alayhi salam kwa maumbile yake na fitra yake ni mtu wa tauhidi iliyokuwa safi sana. Ni tauhidi iliyokuwa safi ya kumjua Mwenyezi Mungu, na kamwe hakuwa mshirikina. Hata pale alipokuwa ametoa somo kwa wale washirikina wa zama zake, kujifanya anaunga mkono kuabudu mwezi, kuabudu kadha, kuabudu kadha, haikuwa ni aqida, ilikuwa ni swala la kwenda nao ili wajijue kwamba wanakosea. Maana yake ukisema ili jua, huyu mkubwa sana, baada ya muda jua linatoweka, asema ala, Mungu anayetoweka hawezi kunifaa. Sawa na kusema na nyinyi pia hakufaini huyo. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam alikuwa ummatan qanita. Ibrahim alikuwa hanifa musliman na hakuwa katika washirikina. Katika jumla hilo alitafuta mazingira mazuri ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatarikhi wanasema katika maeneo ambayo alitamalaki sana, miji kama Iraq na kwingineko, nchi kama Iraq na kwingineko, ushirikina ulikuwa umepiga hatamu na umejikita. Allah kwa mapenzi yake, na ikawa ni sababu ya sisi wengine kunufaika, akamwelekeza Ibrahim kuja maeneo ambayo sasa tunayajua kama iliko Al-Kaaba yetu tukufu. Alimwelekeza maeneo hayo na kuijenga Al-Kaaba. Sasa ukirudi nyuma kwamba iliwahi kujengwa na kina Adam, iliwahi kujengwa na malaika na wengineo, ni dhahiri kwamba yako mengi yalipita hapa, yalipita matufani, kuharibika hata baadhi ya miundombinu, bali hata kujua wapi ijengwe Al-Kaaba. Ndio maana tunasema Alhaji anapopata fursa ya kwenda Makka al-Mukarrama kwa ajili ya hija, ajisikie na atambue kwamba anatembelea mji wa kipekee. Hata ile michoro, ramani hapa iwe nini, ni Allah mwenyewe ndio aloelekeza, wakati majengo yote ya duniani hapa hayako hivyo. Allah anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt. Allah ndio alomuelekeza kwamba hapa pawe hivi na hapa pawe hivi, michoro ambayo si ya kawaida. Ni kweli Al-Kaaba iko katika nchi zinazotawaliwa na mamlaka za watu, utakuta ni matofali, ni kweli, lakini lazima ujue ni nyumba ya kipekee ambayo haipo mahala popote katika ardhi. Kwa hivyo tokea pale yeye na mwanawe Ismail walipojenga, nimesema tusingependa kudodosi kila kitu, sio walikwenda kuna Hajiri walikanyaga mahala, sijui mtoto alitikisa miguu ikabubujika maji, ndio haja ndio ikatokea Zamzam. Hayo insha Allah taala tutakuelekezana ibada ya hija kama matendo ya kila hatua, tutafika huko, lakini twende na ule mpangilio, tumefikaje hapa na historia yake iko kubwa kiasi gani. Ibrahim alayhi salam alipata maelekezo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuijenga hii nyumba, na kweli akaijenga, na ilipokamilika Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwagiza atoe taarifa na atangazie ulimwengu waweze kuelekea katika nyumba tukufu kwa ajili ya ibada.
Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Hii Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumkadiria Ibrahim kujenga Al-Kaaba akaijenga ikakamilika, agizo la Mwenyezi Mungu la kwanza ni kutangaza. Ndio maana tunaambia ndugu zetu nyinyi ambao mnahusika na kusimamia hija, mnachokifanya cha kutangaza nini kwa sura mtakavyoona ni moja katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima hija itangazwe kwa nguvu zote, watu waelekezwe, waijue, waitikie wito wa Mwenyezi Mungu. Tukio hili ni adhimu kiasi kwamba Allah ametaka watu wakumbuke, wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, imejengwa Alkaaba. Hapa mwisho anaambia waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Tangazo. Riwaya ziko pale nasema Ibrahim alayhi salam alilalamika, alisikitika, ya Rabbi, nawezaje kuwatangazia watu? Manake waadhin fi nnasi, na utakuta neno hili linatawaliwa katika ibada ya hija, walillahi ala nasi, watu watu watu. Hata wasiokuwa Waislamu tangaza, si hata silimu watakuja. Ukiingia katika masharti ya utekelezaji lazima awe Muislamu, lakini tangazo litolewe kwa wote wajue faida ya hija. Na ndio maana tutaona faida za hija hazikomei kwa Muislamu tu anayehiji. Ile waadhim fi nnasi bilhaji yatuka, matokeo mazuri ni kwamba wewe tangaza, na kweli alisimama. Ziko riwaya zinasema katika milima ya Abi Qubaisi aliinuka akasimama akatangaza na hivi na hivi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawezesha wito ule wa Ibrahim ukawafikia watu, bali umewafikia watu sio waliopo hata katika alami dharra ambao hawajakuwepo watakuwepo pia. Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake watu wanaitikia. Wale ambao watajaliwa kwenda mwaka huu ni katika kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Ibrahim alayhi salam. Alimwambia yaatuka rijalan, watakujia katika staili tofauti, ambao wakitembea kwa miguu, ambao wa ala kulli dhamir, wakipanda farasi wamekondeana kutokana na urefu wa safari. Watakuja hapa kutoka kila eneo, min kulli fajjin amiq, kutoka kila eneo la mbali sana. Ibnu Baltut, mwanatarehe wa kale wa zamani sana, anaelezea misafara ya hija namna ilivyoanza huko nyuma, ilikuwa migumu. Kwa mujibu wa maandiko yake, wako watu walisafiri miaka kadhaa, wako walipitisha miaka 12 kutokana na kutoka adhabu ya safari mpaka anafika. Uchache wa vipando, uchache wa wanyama, lakini watu walikuwa wanaenda. Bali ziko baadhi ya nchi kwa wakati huo, nchi kama Mauritania kwa wakati huo walifikia mahala kutoa fatwa kwamba watu wasiende hija kwa sababu ile amani ilikuwa si nzuri. Kitendo cha mtu kwenda hija, wanaweza kwenda watu pengine 50 wakarudi watano, wengine wanakufa njaa, wengine wanakufa hatari zilizoko, nyoka wakali wakali walioko katika milima mikavu, katika majangwa. Hali si haikuwa kama hivi sisi tunaandaliwa na jamaa wasi, hapa unakunywa, hapa unakunywa. Haikuwa hivyo. Watu walitaabika, waliteseka, walihenya sana, lakini hata hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala waliitikia wito kama inavyosema Qur'ani, yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq, watakujia wakitoka kila sehemu za mbali, wanakuja hapa mahala tunapokusudia, liyashhadu manafia lahum, watakuja ili washuhudie, wahudhurie ibada ambayo ina manufaa makubwa kwao. Sahaba wa Mtume Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwenye aya hii amesema, ala innaha manafiu dunya wal akhirah, hija inakusanya na kujumuisha manfaa ya kidunia, lakini pia manfaa ya akhira. Mtu akishakwenda hija inategemea yeye mwenyewe ameenda kivipi. Wako watu waliopata marafiki, wako watu wanapata masoko ya kuuza biashara zao, Kwa kukutana tuna wabiashara wenzao katika viwanja vile vitukufu Maka na viunga vyake. Ni manufaa ya dunia na akhira, na wala sio akhira peke yake. Zaidi ya hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kusema washuhudie ibada ambayo ina manufaa makubwa kwao, wanasema hili peke yake lilitosha kumhamasisha mtu akajipanga kwenda hija. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Kaporo, Watanzania hatujawa maskini kiasi hicho. Labda umaskini tulionao ni zile dhamira zetu, hatujawa tayari kwa sababu tunafanya makubwa kuliko hayo. Tuna watu wana uwezo, mtu mshabiki tu wa mpira anaweza kusema ba atakayefunga goli la kwanza milioni 20 hizi hapa. Wapo watu na wanafanya hivyo, lakini tatizo sisi ile himma ya katika dini, himma kujali mtu dini yake na kuona hili ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye kwa mujibu wa dini yake aitikie wito. Hapo ndipo tunapokwama na ndipo ambapo tunahitaji taasisi hizi kupitia wataalamu wake kuhamasisha kama alivyoagiza Mheshimiwa Mufti kwa mujibu wa nukuu tulipata kwa Sheikh Kaporo kwamba watu wahamasishwe. Wako watu wanafanya ibada nyingine ambazo unajiuliza kwa nini ameweza hii na hakufanya hii. Sisi tunajua kabisa pangine kama ingekuwa ile hamasa, imani zetu zimeimarika vizuri na tukajua faida na umuhimu wa hija, inawezekana pengine hizo nafasi zilizotajwa sijui elfu ngapi zimetajwa, 11, tungeomba watu ongeze, lakini inasikitisha kwamba hatujafikisha hata hizo. Sio kweli, kwa kweli yako makusudi ya kutojali dini. Sasa hilo jambo ndilo ambalo moja ya kazi kubwa ya ndugu zetu nyinyi iTravel na mfano wao na Haji Trust na wengineo, kwa kweli kuwa na mipango ya makusudi watu kuhamasisha hija. Bahati nzuri mnawaambia wakati kama huu. Sasa wakati huu mtu anatafuta wapi milioni 15? Waambiwe mapema. Kuna programu ya makusudi, waambiwe watu wajali kama wanavyojali vitu vingine. Unajua kama hukuhimiza vizuri mtu anaweza akajali akaweza kufunga. Waislamu wengi wanafunga kuliko kuswali. Wewe unadhani njaa ya kufunga na kuswali vinalingana vipi? Lakini mtakuta mtu tu anafunga na hujafunga wewe, lakini sio kuswali. Neno hujaswali ni nadra. Tatizo tunawezaje kuwahamasisha watu katika majambo haya? Kwa hiyo tarehe ni kwamba Ibrahim alayhi salam, baba wa mitume, tukianzia kwake yeye, kwa sababu tunapata hata ile picha yenyewe ya hija, asilimia kubwa katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mambo yetu mengi, aqida na ibada ya hija, tunaendana kabisa na mfumo wa Nabii Allah Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Tunaendana sana, matukio mengi yanafanana. Sasa alifanya yeye, ikaenda baada ya hapo na wengine na wengine na wengine na wengine, mpaka ikafikia asri an-nabawi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akaikuta kama ilivyo. Sasa kwenye hii ya awamu yetu sisi, awamu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo hija ambayo tunaenda mpaka leo, na inafanana moja kwa moja na ile ambayo Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliifanya. Na tunavyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu cha hatari sana kwa mtu ambaye ana uwezo wa kufanya ibada ya hija lakini asihiji. Inafikia mahala mpaka Uislamu wake unatiliwa mashaka. Hebu tuone hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, si ndio? Allah ana haki zake na wajibu wake kwa watu. Wajibu wenyewe ni upi? Hijjul bait, kuhiji katika nyumba, kufanya safari kwenda kuhiji. Man istataa ilayhi sabila, anayeweza zile njia taratibu ili aweze kufika. Angalia hitimisho la aya, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Ukafiri umekujaje? Wanasema ni wazi, mtu ambaye uwezo anao kujipanga akenda hija, lakini akatupilia mbali, huyu kwa uchache anakufuru neema za Mwenyezi Mungu, kwa uchache kabisa. Lakini pia hata tukimuuliza uliza imekuwaje, na yangu istitaa iliyokusudiwa katika aya sio mtu kuwa tajiri, haiko hivyo.
Istitaa ni kuwa na uwezo tu, aidha umetafuta pesa mwenyewe, amekufadhili mtu, maadam zinatosha ndio istitaa. Lakini sisi mtu anaweza kutafuta pesa akapata, kwamba lakini la, nangoja mwaka huu nikajenge pale, pata angalau chumba kimoja, inshallah mwakani nitaenda hija. Binadamu hayamaliziki mambo mpaka afe. Wallahi, kama utasema uende hija mpaka ujenge hii, utajenga mwaka huu na mwakani utasema basi nitamaliza na ile ya Kisemvule, mwaka ukishukutwa hiyo hiyo, mwaka mtondo kutwa, yani utajikuta wewe mipango yako inaendelea tu, huishi, hufikii siku ukapiga mstari mwekundu ukaona sasa imeisha, niende hija. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake aliyosema yanatafsirika kwamba nendeni hija, badiru bil hajj, harakisheni sana kwenda hija, badiru bil hajj. Ziko riwaya nyingine amekariri mara tatu, fa inna ahadakum la yadri, fa inna ahadakum la yadri, hakika mmoja wenu hajui nini kitamtokea mbele ya safari. Madha yufalu bihi, nini atafanyiwa. Sasa wewe huruhusiwi, uwezo unao hivi sasa ukapanga hiyo hija iwe ni baadaye. Hapana, baadaye anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kabisa usiiweze hiyo baadaye na ukashindwa kabisa. Hija ni ibada adhim, ni ibada ambayo mbali ya kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini pia kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu wa mtu unaweza ukatetereka endapo kwa makusudi hakukusudia, hakujipanga kwenda kutekeleza ibada hii adhim. Safari ngapi za ovyo watu wanakwenda za gharama kubwa, lakini mtu hajisikii. Hija inakufanya wewe uwe ni mtu wa kipekee. Mara moja tukiwa katika mazingira ya hija, mzee mmoja alimwambia, wewe unajua umeenda safari za kipekee. Tena hija yenyewe alisaidiwa na mtu mmoja maskini ya Mungu, mzee wa kijijini. Nikamwambia umeenda mahala wewe hata mheshimiwa rais wa awamu ya kwanza hakufika. Hata huyo hakufika. Ngambia hata yeye maisha yote aliyokaa katika dunia hakufika, wewe leo umefika. Hakuwahi kuja babu yule Alkaaba hapa, wala hakuja Mina, wala hakuja Arafat, wala wewe umefika maeneo ambayo athari za mitume zinaonekana. Ni safari ya kujivunia ya kipekee kabisa. Laiti ingekuwa haikuhimizwa na dini, ile kuweka historia yako tu mtu kwenda Maka ilikuwa inatosha kwamba umeenda mahala pa kipekee kabisa. Huku mwingine anaweza kwenda mtu yote, awe mcha Mungu awe muhuni fulani, anaweza akenda, lakini eneo hili la Makka ni eneo la watu wenye imani za kweli za kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ina mtiririko mkubwa. Wale wanaosema malaika wale hiji pia wanaielezea, wanaosema si kina nani wale hiji walielezea, lakini tunachosema sisi itoshe hii ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada ya kihistoria inafanyika katika nyumba ambayo ni ya kale kuliko zote, bali ni nyumba pekee iliyojengwa kwa ibada. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa kwa ajili ya watu kufanya ibada, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile ambayo iliyokuwa iko Bakka. Bakka ndiyo Maka, eneo lile kama bonde ndipo penyewe pale, ni ile iliyokuwa Bakka mubaraka, iliyokuwa eneo la Maka iliyobarikiwa. Sasa nyumba ya kwanza ndio ile, wewe unapata fursa ya kwenda. Sasa ukisema ile ya kwanza kuwekwa kwa ajili ya watu, na wewe ukajiunga ukashiriki, unafanya ibada ambayo ni adhim sana. Lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, na kuna mambo mengi ya kiuongofu kwa walimwengu wote. Fihi ayatun bayinat, na kweli kila anayekwenda kwa nia nzuri hatoki patupu. Utajiona namna ulivyobadilika katika Uislamu wako. Ukimwona mtu anaenda hija kila mwaka na habadiliki katika kuboreka Uislamu wake, mtilie mashaka sana. Ameendaje mtu huyu bado amekuwa khabithi kiasi hichi? Hija inawatengeneza watu. Wewe unafika mahala ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, unafika mahala ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekulia, uko mahala ambapo Nabii Muhammad kwa mara ya kwanza ameteremshiwa Qur'ani. Uko mahala ambapo Uislamu mipango ya kuhamia maeneo mengine ili ufikie imefanyika, wewe unajikuta uko vile vile tu. Usugu wa kiasi gani? Makamu Ibrahim, wa man dakhalahu, na mtu mwenye kuingia katika nyumba hiyo, Maka hiyo, kana aminan, anakuwa ni mwenye amani tena ya kudumu. Wanasema wataalamu wa tafsiri, ikisemwa wa man dakhalahu kana aminan, haimaanishi hata ukifanya chokochoko amani haitetereki. Anakujulisha mwenye mji huu kwamba ni mahala pa amani. Kwa hivyo unapoenda na wewe uende ukizingatia tunu hii aliyoweka Mwenyezi Mungu katika mji mtukufu wa Maka. Usifanye chokochoko zozote, usifanye visa vyovyote, usifanye hila zozote, ili ibakie hivyo. Kana amina. Na iliombewa na Nabii Allah Ibrahim mara hizi mbili. Aliombea pakiwa si mji, Rabbi ij'al hadha, jalia eneo hili baladan amina, paje kuwa mji wenye amani. Ulipokusha kuwa mji, aliombea tena Rabbi ij'al hadha albalada aminan, huu mji ambao niliomba uwe sasa ushakuwa, jalia wenye amani. Baada ya amani, warzuq ahlahu min athamarat. Kula na amani, nini kinatangulia? Amani kwanza. Kwa hiyo Maka ni kielelezo cha amani, na hija yenyewe inatoa taarifa na tangazo la amani. Wanaokwenda hija, waliojaliwa kwenda, wanajua hakuna mtu aniyotilia mashaka usalama wake akiwa kule, hata kama mtu huyo sio wa miji mikubwa kama Dar es Salaam na mfano wake. Umtoe mtu vichochoroni kabisa kijijini huko, mwambie utaenda hija mwaka huu, hawezi kufadhaika akiwa kule, anajua niko salama kama yuko kijijini kwake vile. Ndivyo namna Allah alivyotengeneza ule mji na ndivyo unavyopaswa uwe. Kwa hiyo ni kielelezo cha amani, lakini pia ni kielelezo cha tauhidi. Nabii Allah Ibrahim na manabii wote wanaosimamia pale, akiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba ile inatakiwa ienziwe. We hata kama ukikuta vitu mle, mbona watu wanashikashika jiwe, si ushirikina? Hamna. At-tahira baitia lit-taifina wa wote hao akifina qaimina arrukai sujud ni kwa ajili yao. Nabii Allah Ibrahim amejenga, ametakiwa itoharishwe nyumba, haina athari za ushirikina. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa anafanya tawafu alikuwa anasema peke yake na kitu kisichosema. Akiliambiwa jiwe jeusi, akiliambia inni la a'lamu annaka hajarun la tadhurru wala tanfa, hakika mimi najua wewe Hajar al-Aswad ni hajar, ni jiwe, la tadhurru wala tanfa, huwezi ukamdhuru mtu wala kumpatia manfaa. Walaula anni, na lau isingekuwa mimi, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk, lau ingekuwa mimi sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakushika na kukubusu jiwe wewe, ma qabbaltu. Kwa hiyo si athari za ushirikina, bali ile ni ibada iliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaenda kwa hiji, tukitoka pale tunatoka tukiwa wasafi, kama kweli tunaenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonesha hilo aliposema man hajja, na katika lafdhi nyingine man hajja albaita falam yarfuth walam yafsuq, hakufanya vitendo viovu wala uchafu wowote ule. Rajaa, na katika lafdhi nyingine kharaja, anarejea kwake akiwa hana dhambi, kayaumi, kama ile siku waladathu ummu, aliyezaliwa na mama yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tukisema tuzungumzie historia ni ndefu sana, lakini ijulikane kwamba hija hii ni ibada ya kale. Wametutangulia malaika, wametutangulia mitume wote kina Adam alayhi salam, waliopata upendeleo mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala khaira umma, tukiwa katika uongozi makini na usiotetereka wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hija katika mfumo huu tunasema ni mfumo ambao hauna marekebisho yoyote. Huko nyuma hija zilikuwa na mabadiliko, bali hata washirikina Mayahudi na nini wa Makuraishi walifanya hija kama tunavyosema, tena zilikuwa za ajabu ukisoma habari zao. Makuraishi mapambano yao yote ilikuwa ni katika kuona kwa nini Al-Kaaba ihoziwe na fulani, lakini hata walipoienzi kufanya hija walikuwa wanatumia sana akili kuliko maandiko. Moja ya matukio ya kustaajabisha na kusononesha ilikuwa mtu akienda hija katika mfumo ule wa Kiquraish wa kijahilia, haruhusiwi kutumia nguo hizi anazotumia katika shughuli za kawaida hizi. Wanasema inakuwa ni utovu wa adabu. Ilkaaba uende na msuli wako unaovaa nyumbani na shemeji, Ilkaaba uondoke na pajama lako hilo, hapana. Ima upate nguo nyingine au la uende kama ulivyozaliwa. Kwa hiyo utaona katika mfumo huu walikuwa wanazunguka Alkaaba, wengine hana nguo kabisa kabisa. Tena inawezekana hija hiyo iko yeye, mkewe na binti yake. Utakumbuka yule binti utu umemsuta, anasikitika, tunatufu Alkaaba, baba yuko utupu wa nyama na mama hivyo hivyo na mie hivyo hivyo. Alyawma yabdu kulluhu au ba'dhuhu. Jamani, aibu gani hii? Leo utaonekana wote au sehemu kidogo, kwa vyovyote utaonekana. Hana nguo mtu, anasikitika binti huyu, tupu itaonekana yote au angalau kidogo. Wama bada minhu fala uhilluhu, ile inayoonekana wala si halalishi, lakini ndo nifanyeje? Mila za mababa na tamaduni zao nashindwa kuzikiuka. Uislamu umezingatia heshima ya pale, lakini haukusema mtu akikosa nguo aende utupu. Hapana, kunavaliwa ihram, nguo maalum zinaandaliwa, zinavaliwa ihram, na kina mama wanakuwa na nguo zao za stara vizuri, vitu vya namna hiyo. Kuna mengine ni masahihisho. Makuraishi wakitufu wanafanya ibada zao na talbia wanatoa pale katika Alkaaba, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikun huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Watu wanaendelea na yao. Ukiangalia hii litamko, na sisi tunalisema, lakini sisi liko katika manhaji ya tauhid ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walikuwa wanasema labbaik allahumma labbaik, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika. Labbaik la sharika lak, nimekuitika Mola, huna mshirika, illa sharikun huwa laka, ila wewe unayemshirika ambaye ni mali yako. Tamlikuhu, unamiliki huyo, wa ma malaka, na anavyovimiliki. Wakimaanisha nini? Akina Lata, akina Al-Uzza, akina Manata na wengine. Imekuja katika mfumo wetu huu tauhidi safi tupu. Labbaik allahumma labbaik, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, shukrani zote, wan ni'mata, na neema zote, laka, zako wewe tu, wal mulku, na ufalme ni wako wewe. Ndugu zangu katika imani, hija ni ibada ambayo mtu itokee tu bahati mbaya asiende, lakini apange hasa na afanye makusudi. Usipofanya hivyo hutohiji. Nia ikutangulie ya kufanya jambo, halafu ndio unaweza ukawafikishwa kufanya jambo. Taufiki ya Mwenyezi Mungu inategemea nia yako wewe mwenyewe. Ndio maana tunasema Allahu min warai alqasdi, Allah yuko nyuma ya malengo yako. Kwa hiyo hija imeanza kale, na sisi tunakwenda tunafuata nyayo za manabii na hasa Nabiiullah Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunahiji tukifanya yale ambayo yeye ameelekeza, kwani amesema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yote ya hija. Kitu ambacho tunazisihi na kuzinasihi taasisi za hija wasithubutu hata kidogo kuwasimamia watu kwenda kule bila ya kuwaandaa, watabeba lawama mbele ya Mwenyezi Mungu.
Usiende na mtu hivi tu hajui chochote, umefika naye pale, hey, sasa hebu mimi. Usiende na mtu pale umemburuza, umeona Alkaaba ile, haya tutazunguka tutakutana kule nyumbani, hoteli ni si unapajua pale, hiyo hapana. Azunguke mtu akijua anazunguka ndio nini. Aende Safa na Marwa mtu akijua hiki ndio nini. Awepo viwanja vya Arafat mtu ajue kwa nini niko hapa na ndio kitu gani, kwa sababu matendo yote yale yanaashiria matendo mengine ya manabii. Safa na Marwa ndio kitu gani? Historia yake ilianzaje? Hii kwa tunazunguka Kaaba ndio nini? Uwepo wetu Arafat unamaanisha kitu gani? Lazima watu waandaliwe. Kuna gharama ndio, lakini lazima wewe unasimamia watu kwenye mambo ya kiibada, usikwepe hilo. Lazima watu wapewe elimu ya kutosha juu ya ibada ya hija wanaotekeleza, sio wanapakiwa watu hapa. Juzi kati mtu mmoja akapelekwa umra na moja ya taasisi, jina tunalo na inshallah hatutohitaji hata siku moja. Kapelekwa kule, huyo mtu sijui alinunua kwa saimu gwao hapa, si kanunua kule kule, ana tasbihi ndefu hiyo. Kufika pale, ambia mnauona msikiti wa Mtume wa Mwenyezi Mungu ule, ile alama ya kijani, lile kuba chini yake ndio usawa wa kabri Mtume. Mimi napiga itikafu, tutakutana siku ya safari. Umeondoka na watu wengine huko wanakoishi, hawajafika hata Dar es Salaam, walipita tu hapa siku ya safari. Ana uelewa gani na uwenyeji gani umwambie msikiti ndio ule, utaingia mle ufanye ibada? Yeye ni mcha Mungu, amepiga itikafu siku zote, ziko pale na maji yake hapa, sijui kama na maandazi yake, hana habari na watu wamewabwaga pale. Na Maka alifanya hivyo hivyo. Bahati nzuri kuna ndugu yangu mmoja ambaye alienda umra, yeye mashallah mzoefu, ni talibu ilmi, anaelewa kiasi na ashawahi kwenda hija mara kadha, akawa yeye sasa ndio amejibeba ndio taasisi kuelekeza wale mabwana, vinginevyo walikushaumia. Kwa maana hiyo tatizo sio watu wameenda tu, wameenda wanafanya nini? Hakikisha wanafanya nini, hakikisha wanajua. Ibada ya hija inaweza ikamgeukia mtu utendaji wake, ikabidi ujue anatia viraka vya namna gani. Mtu anaweza kutoka hapa amehirimia, akifika kule akawa na matatizo yasiyowezesha, anaungaje? Kama mtu tunaposema imamu, lazima wewe unajua swala inavyoswaliwa, umekosea nini, unatia kiraka namna gani. Matukio kama hayo tumewahi kushuhudia kwa uzoefu mfupi huu, baadhi ya watu hawafanyi ibada. Siku ya mwisho tunatoka Makka tunarudi nyumbani, mtu mmoja analalamika, kiongozi mmoja wa taasisi ya hija, mimi bwana nilipata mahujaji wabishi hao, yuko bi mkubwa mmoja ana matatizo ya kiafya, saa zote anatoa toa, anabidi muda wote matatizo ya kiafya. Mimi naambia usiende Alkaaba, lakini anang'ang'ania tu anakwenda. Mpaka wakaniita mimi ndo nikamzuia, nikasema huyu asiende popote. Sasa kaenda Maka, yule mama Alkaaba yake chumba, walimchukua siku kwenda Arafati na Mina na kwingineko. Pampasi mtu ana hata kama yuko katika hali hiyo kuswali mtu hawezi kuswali. Jamani, hakuna sala sulbauli, hakuna nini, fiqh hii haitupi mwongozo sisi. Kwa nini huyu mama kama yuko hivyo hafungi fungi tu mwili wake akafanya, kamzuia, akamrudisha hivyo hivyo, na hela zake ndio zimekwenda, na anajua yeye taasisi ya kuendesha watu hija. Jamani, haya majina tunataka yawe ismun ala almusamma, msimamie ibada za watu. Historia ya hija si inatuangusha kwa Nabii Muhammad, na kila kitu ukiona hija inafanywa hivi sasa imefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna jipya sisi, mapya yote ni kuboresha yale yetu wenyewe. Badala ya kusafiri kwa punda, sasa watasafiri watu kwa mabasi, kwa madege. Badala ya watu kuwa wanakufa njiani hawana pakula, sasa alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, vyakula vinapatikana, lakini hakuna jipya kubwa. Taasisi zetu zijue majukumu yao, zihakikishe kwamba zinawaandaa, wawe na muda wa kuwapa mafunzo na elimu ya kutosha. Hii itawasaidia hata wao. Ukiongoza watu wanaojua, hata wakifika jamani, tunazunguka Alkaaba mara 7 kama tulivyoelekezana. Tukipoteana hapa, kitu atakayemaliza akatusubiri pale tuweze kurudi nyumbani. Ni rahisi kuliko kuongoza watu ambao hawajui, wanakutegemea wewe tu. Mtu anakushika ihramu mpaka anakuvua, amekushika wa kwanza usimpotee, wa pili na watatu, inadondoka chini, makalio nje, mtu yuko katika tawafu. Nini maana yake? Kwa hiyo tunachosema, kama nilivyoatadhiri, dakika hizi haziwezi kuzungumzia Historia kwa maana ya matukio moja baada ya nyingine, lakini tunasema ibada ya hija ni ibada kongwe, na ile Kaaba ni nyumba ya zamani sana, kama alivyoita Mwenyezi Mungu, waliyatawafu bilbaiti alatiq, watu wafanye yao ikiwa ni pamoja wazunguke nyumba kongwe, nyumba ya kale. Haya maneno kama yatakuwa na maana ni kuamsha, na bahati nzuri hii imetajwa kuwa ni kongamano, si darasa la moja kwa moja. Tutapata muda wa kuchangia baadhi ya fikra na mawazo, lakini mimi naombea Mwenyezi Mungu wale viongozi wetu mnaoandaa majambo, Mungu akupeni uwezo wa kusimamia majukumu yenu, na wale waliojaliwa uwezo waende. Hizo pesa bado si chochote, kazi leta Mwenyezi Mungu, zitumieni kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Inawezekana baada ya hizo ukirudi ukapata zaidi ya hizo, na unaweza ukazibania wakora wakazichukua hizo, usiambulie chochote. Allah atuhifadhi kwa yote hayo. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.